Kutokea hapa visiwani Zanzibar unaishuhudia boti ya Azam Marine Kilimanjaro 7 ikiwa inawasili hapa bandarini visiwani Zanzibar. Hii ndio ambayo imewabeba mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara, wananchi Yanga Afrika. Sasa inakaribia kung'oa nanga ama inakaribia hapa kwa ajili ya kuwashusha abiria ambao sehemu ya waliopo humo ni nyota wa kikosi cha wananchi Yanga Afrika ambao wanawasili hapa visiwani Zanzibar tayari kwa maandalizi muhimu ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo tayari yamekwisha kuanza, ama mapinduzi ambayo tayari kipute chake kimekwisha kuanza katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mpaka sasa wananchi Yanga Afrika wanaingia katika maandalizi ya leo, wakiwa kesho majira saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki watakuwa vitani dimbani dhidi ya wapinzani wao Chipukizi. Sasa tuko tayari kuwapokea wananchi Yanga Afrika hapa bandarini visiwani Zanzibar, kwenye upepo unapovuma kwenye marashi ya karafuu visiwani Zanzibar, ndiko ambako tutakwenda kuwapokea jeshi la wananchi wa Jangwani. Hiyo hapo inasomeka Kilimanjaro 7, boti ya Azam Marine ambayo inawasili hapa visiwani Zanzibar tayari rasmi kwa ajili ya shughuli moja tu ya kuwashusha wananchi Yanga Afrika ambao wako ndani humu tayari kwenda kuanza mbilinge mbilinge za michuano ya Kombe la Mapinduzi. Jukumu lililopo ni kuhakikisha namna gani ambapo wanakwenda kuonyesha umwamba wao kama walivyokuwa wamba kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, uwamba wao utaonekana namna gani kwenye uwanja wa Amani ama New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar? Ndicho kinachosubiriwa. Unashuhudia kwa mbali kule kwa wameambatana baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa kama ambavyo unashuhudia mbele kule jezi za Yanga zikiwa zinaonekana hivyo, lakini nashuhudia namna ambavyo boti hiyo ambavyo inawasili hapa katika bandari ya Zanzibar tayari kwa ajili ya kuwashusha wananchi Yanga Afrika miongoni mwa abiria waliopo kwenye boti ya Kilimanjaro 7 ambayo ni kampuni. Kwa mbali unamshuhudia Jose Lomalisa Mutambala akiwa anashuhudia kama ambavyo unamshuhudia hapo Joyce Lomalisa Mutambala kwa mbali sana unamshuhudia namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo jeshi la wananchi wa Jangwani wakiwa wanawasili, lakini juu kule nashuhudia nyota wengine wa kikosi hicho cha Yanga Afrika wakina Crispin Ngushi wakiwa juu pale kama ambavyo unashuhudia, na hii ni sehemu ya kuona namna gani ambavyo kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, lakini namna ambavyo wanawasili wachezaji hawa wa kikosi cha Yanga, wakati huku nyuma unamwona meneja wa kikosi cha wananchi Yanga Afrika si mwingine bali ni Walter Harrison kama ambavyo unashuhudia akiwa naye anawasili kwa bashasha kwelikweli na furaha ya hali ya juu ya kuonyesha ni namna gani ambavyo wanakwenda kuiwakilisha jezi yenye nembo mithili ya mduara yenye maandishi Young Africans ambayo ndiyo ambayo akuja hapa kuona namna gani ambavyo wanaongeza kile kilichokuwa imara. Hawa hapa wananchi Yanga Afrika wakiwa wanawasili hapa visiwani Zanzibar. Huyu ni Joyce Lomalisa Mutambala kama ambavyo unamshuhudia nyota wa kikosi cha wananchi Young Africans Joyce Lomalisa Mutambala, yeye tayari naye amekwisha kuwasili Lomalisa. Kama ambavyo unashuhudia analakiwa na kutafuta uwenyeji kuona namna gani ambavyo wenyeji tunamshuhudia, lakini wakati huo makocha ambapo nashuhudia akiwa hapo mawasili hivyo. Wakati huu ni Jonas Gerard Mkude, naye pia Jonas Gerard Mkude nyota kikosi cha Yanga Afrika, nyuma yake ni Crispin Ngushi, ni Farid Musa Maliki, nyuma yake ni Farid Musa Maliki huyo hapo, kama ambavyo unamshuhudia Farid Musa Maliki akiwa anawasili hapa vijana wa Young Africans. Kule unamshuhudia Dennis Nkane kama ambavyo unamshuhudia Dennis Nkane yuko sambamba na Maxi Mpia Nzengeli, Hafiz Konkoni akiwa anawasili hapa, nyota hawa kikosi cha Young Africans ambao wanawasili hapa visiwani Zanzibar kama ambavyo unashuhudia hivyo tayari vijana hawa wa Young Afrika wamekwisha kuwasili hapa, na hii ni rasmi sasa kuonyesha kwamba michuano ya Mapinduzi kwa wananchi Young Africa iko tayari. Morocco, nyota wa kikosi cha wananchi Young Africans, raia wa Kongo ama Mkongomani Jesus Ducapel Moloko, naye pia yu sehemu ya wananchi Young Africa, kosi lao ambalo linawasili hapa visiwani Zanzibar. Abu Talibu Msheri, nyota wa kikosi cha wananchi Young Africans, naye pia kama sehemu ya wachezaji hao wa Young Africans tayari kwisha kuwasili hapa visiwani Zanzibar. Kaka Gift Freddy pamoja na wachezaji wengine wa Young Africans kutokea kikosi B, na wenyewe pia ni sehemu ya nyota hao wa Young Africans ambao wanawasili hapa visiwani Zanzibar. Wakati kule yupo Kibwana Shomari naye akiungana na sehemu ya wachezaji wengine waliopo katika kikosi hicho kwa upande wa vijana ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha mwalimu Miguel Angel Gamondi tayari kwa ajili ya kushiriki kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi.